La Singida ambao wengine ni Big Stars na Singida Black Stars. Lakini Yanga imekuwa too much of course. Kuna matukio mengi sana ukiafikiria kuhusiana na Yanga. Ya, unaona too much. Yaani walimchukua kwa mkopo Aziz Andabwile ambaye baadaye akampa mkataba kabisa. Wakamchukua ambaye baadaye akamrudisha tena nani Kibabage.
Yes, wamemrudisha.
Wamemrudisha tena. Kuna golikipa yuko pale Abasonye yuko pale yani ni golikipa Yanga anacheza Singida, wakati yote Yanga akimtaka atamchukua.
Abasoji, yes. Singida alikuja kwao akampeleka kule karudi Singida. Wanamchukua.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaleta mashaka, na sasa hivi sasa hii ya mabadilishano ni idadi kubwa ya wachezaji, inawezekana zaidi ya watatu wakaenda Singida kutoka Yanga na zaidi ya wawili wakaenda Yanga. Ni kitu ambacho kinafikirisha. Kwa hiyo kikweli Yanga pana ugumu sana.
Kidogo hapa. Nimeona pia Marouf Tchakei ni kama anahitajika kwenda Young Africans. Unaona Marouf Tchakei anatosha kwenda kuhudumia eneo ambalo linakuwa na mushkili. Na yule si namba 10 yule ama anachezaga kiungo wapi?
Yeah, maarufu ni namba 10, anaenda kubadilishana na Doumbia.
Sasa ndo
Doumbia anatoka anaenda Singida, Marouf Tchakei anaenda pale.
Tchakei anatosha?
Tchakei ni mchezaji mzuri, unajua kipimo
Ah, yani sijasema ni mbaya. Klabu kama Yanga yenye mashindano ya kimataifa makubwa.
nadhani Yanga amepima, wameona uwezo wa Tchakei ni bora kuliko Doumbia kwa sababu Doumbia ameshindwa kuwa mchezaji mkubwa ndani ya Yanga pamoja na sifa zote.
Sijakataa. Uwezo wake unaweza kuwa bora kushinda Doumbia. Lakini anatosha klabu ambayo ina mashindano makubwa?
Wanasema bora moja kuliko sifuri. Kwa kama Yanga wao wameona Doumbia hafai, wakaona Tchakei anaweza katosha, lakini Tchakei huyo ukivisha viatu na ukubwa ambao alikuwa nao Aziz Ki, inawezekana pia sitoshe. Umeelewa?
Atoshe bwana, serious
Lakini ukimfananisha na Doumbia inawezekana Marouf Tchakei akawa na msaada kubwa.
mkubwa.
Lakini pia kuna Damaro.
Kamara, yes.
Damaro ambaye anaenda kumtoa Balla Conte pale Yanga. Kwa wanabadilishana. Balla Conte anaenda kule kujitafuta, Damaro anaenda Yanga.
Anakuja kujipata.
Si unaelewa? Yote hayo ni mabadilishano ya wachezaji. Kwa hiyo kunawezekana kuwa na wachezaji wengine zaidi ambao wakafanya hivyo, lakini Aziz Andabwile na anaenda kule. Kwa hiyo inawezekana pia kuna mchezaji mfano kama Gego anaweza kaenda Yanga. Kwa taarifa hizo zipo, lakini zinafikirisha makubaliano ya Yanga na Singida. Inawezekana Singida nao wakakaa mezani wakaona ni watu ambao wanaweza kawasaidia wakiwachukua. Yanga nao wanaweza kawasaidia kuwachukua. Ni makubaliano ambayo yanawezekana, lakini urahisi ule wa Singida unaweza kuwa na kufikirisha kwamba mbona imekuwa hivi, lakini Singida wana jambo la kujitetea na mimi naweza kasimama kuwatetea kwa sababu washakuwatoa wachezaji kutoka Singida kwenda Simba.
Kwamba Simba.
Kwa hiyo kumbe Singida inawezekana ni center ya kusaidia timu zingine ziweze ka grow. Kwa hiyo naweza nikahitimisha hivyo.
Ni tuhitimishe kwamba Yanga wamefeli sasa moja kwa moja kwenye sajili ambazo wamezifanya msimu uliopita yani.
Sajili zilizofanya hazikufanya vizuri, na mimi sisemi Yanga amefeli, ila wachezaji walio wasajili Yanga ndo wamefeli. Yanga walitaka kuona wachezaji wanafanikiwa, ila wachezaji wenyewe hawajafanikiwa. Ndio inarudi pale kwamba usajili ni gambling. Yanga walibeti na wamekutana na kile kitu ambacho Muhindi anakipenda siku zote. Muhindi anakukula alafu anakuambia njoo tena na kesho. Kwa hiyo Yanga amefeli kwenye sajili zao, wachezaji wamewafelisha Yanga kwenye sajili zao, akiwemo Doumbia, Balla Conte, wote hao hawajafanya lolote ambalo la maana.
Ni kweli kwa anaondoka kupisha nafasi ya Allan Okello.
Mimi nadhani kwa Ecua, ukisema namuondoa Ecua watakuwa wanafanya makosa makubwa. Ile mashine inatakiwa kumsubiria.
Ah, ile ni mashine.
Mimi binafsi bado, pamoja na kwamba hajafikia zile namba za juu kabisa zinazohitajika na tegemeo la Yanga, lakini bado huwezi kusema ameshindwa kufanikiwa. Ecua bado ametuonyesha bado ni bora, isipokuwa kuna mzigo ambao ameutwisha kwenye mpira wa miguu. Kuna swala la kisaikolojia ambalo linaonekana linamsumbua mchezaji, anataka kuonyesha kwa ukubwa, lakini anakuwa na makosa mengi, umeona.
Anataka kuna nini haraka?
Lakini akija kupata utulivu, hayo yaliweza kutokea kipindi fulani kwa Aziz Ki pia.
Yes, kipindi anakuja msimu wa kwanza.
Yeah, alikuwa kwa sababu huko ulikotoka pengine ulikuwa unalipwa hela ndogo, huko umekuja kulipwa hela kubwa, unataka kuonyesha kwamba mimi bwana kweli mnaonipa hela iko hivi, kumbe unakosea na unakuwa nje ya matarajio.
Unataka kufanya makubwa.
Lakini Ecua, Yanga wasijaribu kumuondoa Ecua. Ecua ni mtu ambaye pamoja na kwamba hajafikia hizi level, lakini bado anakupromise kwamba mimi nitakuletea hiki baada ya muda huu, subiri. Kwa neno subira linatakiwa Yanga walitumia sana kumzungumzia mtu kama Ecua.
Shukrani sana.
Asante sana.